Naitwa Madam Mwajuma, natokea Edukea Company. Tunaendelea na mada yetu ya utumizi wa lugha katika kipengele cha mitindo mbalimbali ya lugha. Katika kipindi kilichopita tulijifunza mitindo miwili, yaani mtindo wa kitaaluma na mtindo wa kirasmi. Katika mitindo yote miwili tulijaribu kuangalia sifa bainifu ambazo zitatusaidia kuzitambua lugha hizo au kutambua mitindo ya lugha hizo. Sasa tukija katika mtindo mwingine wa lugha ni mtindo wa magazetini. Tunaweza tukatumia lugha, lakini lugha ambayo inatumika katika magazeti. Sasa kabla tujafahamu mtindo wa magazetini unakuwaje, lazima tuyafahamu magazeti ni kitu gani. Magazeti ni chombo cha habari kinachotumia lugha ili kuwasiliana na jamii. Magazeti ikiwa ni chombo cha kutumia lugha ili kuweza kuwasiliana na jamii husika, magazeti haya yanakuwa na lengo mbalimbali. Kuna magazeti mengine ya kutangaza biashara, magazeti ya michezo, magazeti ya udaku na magazeti ya aina tofauti tofauti. Aina hii ya magazeti tunaipata kutokana na taarifa ambayo inatolewa na gazeti husika. Lakini magazeti katika utoaji wa habari yanakuwa yanatolewa kwa siku tu. Kwa mfano, unaweza kukuta gazeti limetolewa Jumatano na ikishapita hiyo Jumatano, maana yake tunasema gazeti hilo limepitwa na wakati kwa sababu ya taarifa zilizotolewa siku imeshapita. Sasa katika magazeti au katika mtindo wa magazetini, lugha inatumika ni tofauti na lugha ambayo inatumika katika mtindo wa kirasmi na mtindo wa kitaaluma. Tutaitambuaje kwamba hiyo ni mitindo ya magazetini? Zifuatazo ni sifa za mtindo wa magazetini. Katika mtindo wa magazetini, kwanza huchanganya mitindo mbalimbali kwa sababu gazeti moja huwa na makala tofauti. Ndani ya gazeti unaweza ukakuta kuna habari za michezo, lakini ndani ya gazeti hilo hilo unaweza ukakuta sehemu ina vichekesho, lakini pia unaweza ukakuta kuna story fulani ambayo inahusu jambo fulani imewekwa pale kwa ajili ya kumburudisha msomaji. Kwa hiyo katika gazeti kunakuwa na mitindo mbalimbali kwa sababu ya nakala mbalimbali ambazo zinatumika katika magazeti hayo. Kwa mfano, katika makala ambayo inahusu vichekesho, lazima kutakuwa na mtindo wa lugha ambao si rasmi kwa ajili ya lengo la kutaka kumburudisha msomaji. Kwa hiyo katika sifa ya kwanza ya mtindo wa magazetini ni matumizi ya lugha tofauti tofauti ambazo zinatumika katika makala tofauti. Pia mtindo wa magazetini hutumia matumizi ya tamathali za semi. Katika mtindo wa magazeti kunakuwa na tamathali za semi ambazo ni vifungu vya maneno ambavyo vinatumika katika kuelezea jambo fulani, aidha katika kusisitiza kitu fulani au katika kuunganisha vitu fulani. Hizo ndizo tamathali za semi. Kwa mfano, kwenye gazeti unaweza kukuta imeandikwa timu ya riadha yaangukia pua. Kwa hali ya kawaida timu haiwezi kuwa na pua, isipokuwa tunachukulia kama sehemu ya mbele ya katika uso wa binadamu. Hivyo tamathali ya semi ambayo inatumika hapo, ambayo tunaweza tukasema kama taswira, ambayo tunachukulia uso wa binadamu una pua, kiasi kwamba akianguka katika sehemu ya pua lazima ataumia. Hivyo msomaji lazima atatambua kwamba timu ya riadha imeshindwa kufanikisha lengo lake kama timu. Kwa hiyo kunakuwa na tamathali za semi ambazo zinakuwa zinatumika katika magazeti. Kwanza, tamathali hizi zinasaidia kuweza kumchochea mtu ili aweze kujua nini kinaendelea katika lile gazeti, kwa sababu ukishaona kichwa cha habari cha namna hiyo, lazima utapenda kusoma habari hiyo ili uweze kutambua ili kuaje kuaje. Kwa hiyo matumizi ya tamathali za semi katika magazeti basi yanamfanya mtu aweze kuwa na Yaani aweze kuwa na hamasa katika usomaji wa hilo gazeti. Lakini sifa nyingine ni matumizi makubwa ya misimu au simo, maneno ambayo huwa yanazuka na kutoweka kwa muda mfupi kutokana na kundi la watu fulani. Sasa katika magazeti lugha hizi zinakuwa zinatumika sana. Kwa mfano, unaweza kukuta gazeti limeandikwa Kibosile abambwa, Kigogo anaswa. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna baadhi ya maneno ambayo yanatumika ili tu kuweza kuweka ufundi au usanii wa habari ili iweze kumvutia msomaji. Lakini sifa nyingine ni matumizi ya wakati uliopo. Katika gazeti mara nyingi huwa inatumia wakati uliopo katika kuelezea taarifa fulani. Kwa mfano, unaweza kukuta taarifa imeandikwa Mheshimiwa Waziri akemea wizi. Kwa maana kwamba ile taarifa Mheshimiwa Waziri ameitoa kwa muda ule. Kwa hiyo gazeti huwa linatumia sana matumizi ya wakati uliopo ili kuonyesha kile kilichojadiliwa ni kitu cha muda ule, hakijapita muda mrefu. Katika mtindo wa magazetini, sifa tumemaliza, tunaingia katika mtindo mwingine ambao ni mtindo wa mazungumzo yasiyo rasmi. Mazungumzo yasiyo rasmi, haya ni mazungumzo yanayochukua nafasi kubwa katika matumizi ya kila siku. Katika matumizi ya lugha ya kila siku, matumizi ya lugha isiyo rasmi inachukua asilimia kubwa sana, kwa sababu hii inawajumuisha watu wa jamii zote, watu wenye hadhi zote, wasomi na wasiosoma, wa mjini na wa vijijini. Kwa hiyo matumizi yasiyo rasmi haya yanabeba sehemu kubwa sana katika watumiaji wa lugha husika katika jamii fulani. Matumizi haya tutayatambuaje kwamba hayo ni matumizi ya lugha ambayo sio rasmi? Kwanza, mada zake huzuka papo hapo. Wazungumzaji wa lugha ambayo sio rasmi wanapokutana hawaangalii mada ya kuzungumza, isipokuwa pindi wanapokutana wanaweza wakaibua mada papo hapo na wakaijadili na wakaweza kupeana taarifa fulani au kuelezeana kuhusu jambo fulani. Lakini pia mazungumzo yasiyo rasmi, mada zaidi ya moja huweza kuzungumzwa. Kwa mfano, unaweza ukakuta watu wapo katika kikundi fulani, wanaweza kuzungumza kuhusiana na biashara, wanaweza kuzungumza kuhusiana na mapenzi, wanaweza kuzungumza kuhusiana na manunuzi au mauzo ya kitu fulani. Kwa hiyo katika mazungumzo yasiyo rasmi kunakuwa na mada zaidi ya moja ambazo mada hizo huwa zinaibuka pale pale, haziwi na lengo maalum katika mazungumzo hayo. Lakini matumizi ya mazungumzo yasiyo rasmi pia yanakuwa na matumizi makubwa ya misimu na tamathali za semi. Katika mazungumzo ya lugha isiyo rasmi kunakuwa na maneno ambayo yanaibuka papo hapo kulingana na mada ambayo inazungumzwa, na maneno hayo yanakuwa sio maneno rasmi, yani sio maneno ambayo yapo katika lugha sanifu. Kwa mfano, mtu anaweza akazungumza na mwenzake, oya mshikaji, demu, maneno kama hayo. Kwa hiyo huwa yanazuka tu kwa muda mfupi kulingana na mada husika. Lakini katika sifa nyingine tunasema mazungumzo yasiyo rasmi yanatumia sentensi zisizo kamilifu. Mtu anaweza akazungumza sentensi ambayo haijakamilika, yani haijatimia. Kwa mfano, mtu anaweza akazungumza mada fulani akadokezea kwa kusema si unajua tena, sentensi hii haijakamilika. Maana yake hata msikilizaji atashindwa kuelewa nini kinazungumzwa. Kwa hiyo maneno au sentensi zisizo kamilifu zinatumika sana katika mazungumzo yasiyo rasmi. Pia mazungumzo yasiyo rasmi yanakuwa na matumizi ya tanakali sauti. Tanakali sauti tunaweza tukasema ni muigo sauti. Mzungumzaji anazungumza na kwa kutumia uigaji wa kitu ambacho amekielezea au anakielezea. Kwa mfano, mtu anaweza akasema alikuja na miguu yake fyata fyata fyata. Kwa Kwa katika mazungumzo ya lugha isiyo rasmi, mtu anaweza akatumia tanakali sauti kuiga sauti ya kitu wakati tendo fulani au jambo fulani linafanyika. Kwa mfano, mtu anaweza akazungumza pia akasema alianguka chini pu, nilimbwaga bwa. Kwa hiyo katika mazungumzo yasiyo rasmi, matumizi makubwa ya tanakali sauti huwa zinatumika sana. Hizo zilikuwa ni sifa za mazungumzo yasiyo rasmi. Tukija kuangalia katika tabia ya lugha, tunapotumia lugha yetu au tunapotumia lugha yoyote kunakuwa na tabia. Lugha yoyote ina tabia fulani. Zifuatazo ni tabia za lugha. Na tabia hizi sio tu ni kwa ajili ya lugha ya Kiswahili, isipokuwa ni tabia za lugha zote duniani ambazo tunazifahamu. Tabia hizo ni kama zifuatazo. Tabia ya kwanza nasema lugha ina tabia ya kukua. Lugha ina tabia ya kukua kutokana na kuongezeka kwa watumiaji wa lugha hiyo, lakini pia kuongezeka kwa misamiati ya lugha hiyo. Tunapokuwa na lugha kunakuwa na maneno ya zamani. Hivyo basi, kadri jamii inavyoendelea, kadri jamii inavyohitaji mahitaji fulani, basi lugha inakuwa, kwa sababu baadhi ya misamiati inaongezeka kutokana na maendeleo ya jamii kama sayansi na teknolojia, kama siasa, kama uchumi na kadhalika. Kwa hiyo kila kipengele kinachomhusu mwanadamu kinahitaji misamiati ili kuweza kujitosheleza kwa kipindi hicho. Kwa mfano, tunaweza tukasema katika harakati za kisiasa, misemo au misamiati mingi sana iliibuka, na misamiati hii ikawa kama ni sehemu ya lugha na mwisho wa siku ikatumika kama lugha rasmi. Kwa mfano, tuna maneno kama kuchakachua. Kutokana na harakati za kisiasa, maneno kama kuchakachua yametumika katika kuongeza msamiati wa lugha, hivyo lugha hiyo imeweza kukua. Lakini kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia pia tuna maneno mengi ambayo yameibuka, ambayo zamani tulikuwa tunayatumia maneno hayo kutoka katika lugha zingine, lakini kutokana na maendeleo hayo basi lugha imeweza kupata misamiati mipya kutokana na maendeleo hayo ya sayansi na teknolojia. Kwa mfano, tulikuwa tunatumia kalkuleta kwa kutumia jina hili ambayo hili jina limetoka katika lugha ya Kiingereza, lakini sasa hivi katika lugha ya Kiswahili kuna jina ambalo linatumika la Kiswahili ambalo linaitwa kikokotozi. Kwa hiyo kutokana na maendeleo hayo basi baadhi ya misamiati inaibuka na mwisho wa siku lugha inakuwa kwa sababu ya upatikanaji wa msamiati mpya. Lakini pia lugha ina tabia ya kuathiriwa. Lugha yoyote inaweza kuathiri na kuathiriwa. Kwa mfano, lugha ya Kiswahili imeathiriwa na lugha ya Kiarabu, imeathiriwa na lugha ya Kibantu na imeathiriwa na lugha ya Kiingereza. Vivyo hivyo, lugha hiyo ya Kiswahili pia imeathiri lugha hizo. Kwa hiyo kila lugha ina tabia ya kuathiriwa. Tunapozungumzia kuathiriwa, tuna maana kwamba lugha inapoathiriwa au inapoathiri lugha nyingine ni kwamba kunakuwa na maneno ya lugha fulani yanaingilia katika lugha nyingine na maneno hayo yakatumika kama yalivyo katika lugha hiyo, hapo tutasema lugha imeathiriwa. Lakini maneno hayo hayo ya lugha yanavyoingia katika lugha nyingine na yakatumika kama yalivyo, tunaweza tukasema lugha imeathiri lugha nyingine. Kwa hiyo lugha ina tabia ya kuathiriwa. Pia lugha hiyo hiyo ina tabia sema hakuna lugha bora. Lugha zote duniani ni bora. Ni bora kutokana na jamii ambayo inatumia lugha hiyo, kwa sababu ya mahitaji ambayo yanahitajika katika lugha, misamiati ambayo inahitajika katika lugha inapatikana, basi tunasema lugha hiyo ni bora.
Kwa hiyo lugha zote ni bora kutokana na watumiaji wa lugha hiyo. Pia tabia nyingine ya lugha, lugha ina tabia ya kujitosheleza. Lugha yoyote ina tabia ya kujitosheleza. Tunaposema lugha ina tabia ya kujitosheleza, tunamaanisha kwamba kutokana na upatikanaji wa msamiati ambao unahitajika katika lugha, basi lugha hiyo inakuwa inajitosheleza yenyewe, kwa sababu jamii inaweza kupata msamiati ambao unakidhi katika nyanja zote, yani za kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiteknolojia. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni tabia za lugha. Tukiachilia mbali tabia za lugha, lugha pia ina sifa bainifu, na sifa hizi takriban lugha zote basi zinabeba sifa hizo. Sifa ya kwanza ya lugha, tunasema lugha lazima imuhusu mwanadamu. Lugha lazima imuhusu mwanadamu. Hii ni kwa sababu mwanadamu peke yake ndiye ana uwezo wa kutumia lugha katika kuwasiliana. Hakuna kiumbe ambacho kinaweza kutumia lugha katika mawasiliano yake. Hivyo basi, lugha zote zinamuhusu mwanadamu. Kwa kiumbe ambaye si mwanadamu hawezi kutumia lugha. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya lugha. Lakini pia sifa nyingine, lugha ina sauti, matumizi ya sauti katika lugha. Mwanadamu anapozungumza lugha fulani lazima atumie sauti katika kuwasiliana na mwanadamu mwingine. Kwa hiyo lugha ina sifa ya kutumia au matumizi ya sauti. Na hata tunapotoa maana ya lugha lazima tuseme ni mfumo wa sauti, kwa maana kwamba hakuna lugha ambayo haitumii sauti. Lugha lazima iwe na sauti. Na kitu cha tatu au sifa ya tatu, lugha huzingatia taratibu maalum. Lugha huzingatia taratibu maalum. Katika lugha yoyote kunakuwa na taratibu ambazo zinamuongoza mzungumzaji au mtumiaji wa lugha hiyo ili aweze kuwasiliana na wenzake katika kuleta maana ya kile ambacho anawasiliana nacho. Na utaratibu huo ndio wanaisimu wakauita sarufi, yani mpangilio sahihi wa sentensi au watungo katika kuleta maana iliyokusudiwa na mzungumzaji. Kwa mfano, hatuwezi tukasema embe Juma ana. Katika utaratibu wa lugha ya Kiswahili, hii sentensi haiwezi ikaleta maana, isipokuwa tutakuwa na mpangilio sahihi wa maneno katika kutengeneza tungo kubwa. Lazima tuseme Juma ana embe. Hatuwezi kusema embe Juma ana. Kwa hiyo katika lugha yoyote lazima izingatie taratibu hizo katika kupashana taarifa fulani. Pia lugha ina sifa ya kufuata misingi ya fonimu. Tunaposema misingi ya fonimu, tunamaanisha kwamba fonimu ni vile vitamkwa ambavyo vinabadili au vinaleta utofauti katika maana ya neno fulani. Kwa mfano, tunapozungumzia fonimu tunazungumzia A, E, I, O, U. Hizi ni fonimu katika maneno husika, kwa sababu kwanza zinaleta utofauti katika maneno. Kwa mfano, unaweza ukawa na neno ba, baba, lakini ukasema bebe, bebi. Hizi fonimu zimeleta utofauti katika maneno au katika vitamkwa hivyo. Kwa hiyo fonimu lazima ziwe zinafuatwa, yani kuwe na mpangilio sahihi wa vitamkwa katika kuleta maana ya neno fulani. Kwa maana kwamba ukipangilia vibaya vitamkwa vyako, basi hata neno utakaloliandika au utakalolizungumza halitoweza kuleta maana katika habari hiyo. Kwa hiyo lugha lazima iwe inafuata misingi ya fonimu. Pia lugha hujizalisha. Lugha ina sifa ya kujizalisha. Katika lugha yoyote kuna kitu kinachoitwa mnyumbuliko wa maneno, ambao tunasema ni kitendo Kuongeza viambishi baada ya mzizi wa kitenzi au baada ya mzizi wa neno. Mnyumbuliko huu unaweza ukaleta maneno yenye maana tofauti tofauti katika kuzalisha kauli tofauti za maneno. Kwa mfano, unaweza ukawa na neno cheza. Neno hili ukilinyumbua utapata maneno mengine kama chezea, chezewa, chezesha. Hali hii inatupatia maneno mapya katika kupata maneno mengine katika lugha. Kwa hiyo lugha ina sifa ya kujizalisha yenyewe hasa kupitia mchakato wa unyumbulishaji au katika mchakato wa mnyumbuliko wa maneno. Lakini pia lugha usharabu. Lugha usharabu, yaani lugha ina kawaida ya kuchukua maneno kutoka lugha nyingine. Katika kuchukua maneno au katika kusharabu kwa lugha, kuna njia mbili za kusharabu kwa lugha. Njia ya kwanza ni njia ya kutoa, na njia ya pili ni njia ya kukopa. Katika hizi njia mbili tofauti, kwa namna lugha inavyosharabu, tunaweza tukasema kwamba kutoa ni kitendo cha kuchukua lugha kutoka kwenye lugha nyingine, lakini kwa kuyabadilisha yale maneno ambayo umeyachukua katika lugha hiyo. Unayabadilisha, hautumii kama yalivyo, isipokuwa unayabadilisha. Lakini katika njia ya kukopa tunachukua maneno katika lugha nyingine na tunayatumia kama yalivyo. Kwa mfano kama neno baiskeli, neno shule ambalo tumelikopa kutoka katika lugha ya Kijerumani. Kwa hiyo maneno haya yanakuwa tumekopa kutoka katika lugha zingine na ndio maana tunayatumia kama yalivyo. Lakini katika hiyo hatua ya kutoa tunachukua na kuyabadilisha hayo maneno alafu yanatumika katika lugha husika. Hizo zilikuwa sifa za lugha. Sasa katika mitindo mbalimbali ya lugha tunakuja kupata kitu kimoja ambacho kinaitwa rejesta. Kutokana na mitindo mbalimbali ya lugha tunakuja kupata kitu kinachoitwa rejesta. Rejesta ni nini? Rejesta ni mtindo wa lugha kutegemeana na kazi fulani, muktadha wa matumizi, lengo na uhusiano wa wanaowasiliana. Lengo na uhusiano wa wanaowasiliana. Kwa hiyo rejesta huu ni mtindo maalum ambao unawahusu watu fulani ambao wanahusiana, wenye lengo fulani na katika muktadha fulani. Hizo ndizo rejesta. Kutokana na mada yetu ambayo tumejifunza, tunaweza tukawa na maswali machache ya kuweza kujipima katika mada hii ya leo. Swali la kwanza nasema, toa maana ya lugha zisizo rasmi. Zisizo rasmi. Swali la pili, elezea kwa mifano. Elezea kwa mifano tabia na sifa za lugha. Elezea kwa mifano tabia na sifa za lugha. Kutokana na mada ambayo tumejifunza, tumefafanua vizuri hizo tabia na sifa za lugha. Kwa hiyo tutatafuta na baadhi ya maneno kwa ajili ya kuweka kama mifano.